AyoTV HQ hapa Palm Village tumepata ugeni wa msichana jasiri ambaye amejizolea umaarufu mkubwa nchini kutokana na uwezo wake wa kufanya ripoti mbalimbali akiwa na umri mdogo wa miaka 13. Si mwingine huyu ni Khadija Khalifa Sadick anayekuza talanta yake katika shirika la utangazaji la DW lenye makao yake makuu nchini Ujerumani, na yeye akifanya ripoti zake kutokea hapa Tanzania. Juu ya Khadija Khalifa Sadick mengi yamesemwa kutokana na uwezo wake mkubwa ukilinganisha na umbo lake pamoja na umri wake. Wengi wakisema ni mtu mzima, sema tu ana umbo la kitoto, na wengine wakisema si Mtanzania. Kupata majibu ya maswali yote haya, Khadija amekaa kwenye exclusive interview na AyoTV pamoja na millardayo.com. Na huyu ndio Khadija halisi wa Msichana Jasiri wa DW.
Imekuwa ni kawaida kwa msichana kwenda kusherehekea siku hizi za sikukuu na kukutana na ukatili wa kila namna, ikiwemo kujeruhiwa, kubakwa na hata kunyang'anywa. Leo tutaangazia ni kwa namna gani wamejipanga ili kusherehekea siku hii ya sikukuu na bila kuleta madhara kwao. Mimi ni Khadija Khalifa, karibu. Nasoma Form 1 Crown Secondary School na tumezaliwa wawili katika familia yetu. Pia mimi ni mtoto wa kwanza.
Na ilikuwaje ukaanza kazi ya utangazaji, ukaanza kazi ya kufanya habari ambazo tunakuona unazifanya DW?
Kwanza kabisa mimi kwangu si kazi, ni mchakato wa kukuza talanta yangu.
Naam.
Pia nakumbuka ilikuwa ni siku ya mahojiano ya mtoto wa Afrika, na katika timu nzima miongoni mwao ilikuwa ni Auntie Grace Kabogo na Hawa Bihoga ambaye ni mama yangu. Walikuwa wameona kuna haja ya kupata mtoto, kupata binti ambaye atakuwa miongoni mwa hicho kipindi cha moja kwa moja. Mama na pia DW mpaka muoji mtoto ni process ndefu sana, mpaka wazungumze na wazazi wao, wakubali mtoto asaini, wazazi wasaini, watume maswali nini nini. Mamangu akaona kwamba hebu mwekeni Khadija kwanza hapo. Sasa wakawa wameniweka mimi, nikasema mimi, wakazungumza mimi nikasema sawa, wakatuma maswali na kweli yale maswali nilivyoangalia nikaona yako ndani ya uwezo wangu ambao nafundishwa shuleni kila siku, shule ya msingi niliyotoka. Kwa nikafanya kile kipindi kikapendwa na kila idara ya idhaa ya Kiswahili. Kile kipindi mkuu wa idhaa ya Kiswahili alikipenda sana, ambaye ni Bi Andrea Schmidt, alikipenda sana. Na ilipotokea nafasi aliongea na wazazi wangu, alifuata zile taratibu zote. Aliongea na wazazi wangu, akaongea na mimi. Alivyoongea na mimi kuniomba kwamba inabidi niendeshe kipindi cha Msichana Jasiri, nilifurahi sana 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 sana. Nikaenda kumwambia mama, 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 kweli kweli kweli. Mama akasema kweli. Wakanipa majaribio ya vipindi viwili. Nikakifanya kimoja, wakaona kwamba kuna mambo madogo madogo ya kurekebisha. Cha pili nikakifanya kikapendwa na idara zote. Basi nikapata nafasi na nikwambia anko, mtu anapokupa nafasi ya maendeleo, basi ujue unaishi katika maisha yake, unaishi katika moyo wake. Na mimi ningependa kumwambia bibi yangu kwamba nampenda, anaishi katika moyo wangu na maisha yangu.
Kwa sababu amekupa fursa. Kwa hiyo DW ndo chombo chako cha kwanza wewe kuanza kutangaza.
Yeah.
Hongera.
Asante.
Na DJ waga tunaonaga kwenye reporting zako ukiwa unafungua au unafunga, kuna maneno ambayo unakuwa unayo. Labda waga unayatoa wapi?
Mimi waga naandaa script mwenyewe, alafu baada ya kuandaa nampa producer anapitia. Akishapitia ananiambia kitu hiki hakijakaa sawa, kitu hiki kimekaa sawa. Na mimi narekebisha, japokuwa maneno mengine nayaweka, najua kwamba mimi hapa amekaa sawa, yananivunja moyo pale producer anaponiambia haijakaa sawa. Kwa all in all ni part ya kuboresha kipindi.
Khadija, tukiangaliaga kwenye reporting zako mwanzoni labda na mwishoni ukiwa na ripoti, kuna maneno ambayo unakuwa unayo ambacho ni Kiswahili fasaha kabisa. Yale maneno waga unayatoaga wapi?
Mimi kwanza naandikaga script mwenyewe. Nikishaandika mwenyewe nampa producer anapitia.
Akishapitia ananiambia bwana, hiki hakijakaa sawa, twende weka hili neno. Japokuwa saa nyingine ananiumiza moyo kwamba mimi nimeweka hili neno, producer analitoa. Kwa all in all nipate kuboresha kipindi, ndio hivyo.
Naam. Na yale maneno huwaga unayatoa wapi sasa? Yale Kiswahili ambacho unakuta si kawaida mtu mwingine kutumia hayo maneno.
Mimi napenda sana kusoma kamusi, kamusi ya Kiswahili, kamusi ya Kiingereza. Kwa hiyo inanisaidia mimi nikiwa naandaa script yangu napata yale maneno nasoma nakumbuka, naandika. Na maana fulani naandika, naandika.
Na maproducer wako ni nani na nani?
Kuna maproducer wa Ujerumani na kuna producer wa hapa. Producer wa hapa yeye ni mamangu na pia kuna producer wa Ujerumani.
Na nani sana alikuvutia ukaona ukapenda kuingia kwenye tasnia ya habari?
Kwa upande wa wanawake wako wengi. Kwa upande wa wanawake ni Hawa Bihoga wa DW, Zuhura Yunus wa BBC, Dina Marious na Zamaradi.
Zamaradi Mketema.
Ya Zamaradi. Ya Zamaradi. Na kwa upande wa wanaume ni Salim Mtekema, Idi Sasenga, pia ni Salim Kikeke na Millard Ayo.
Millard Ayo. Naam, labda hawa ni nani yako? Maana hawa umemtaja katika sehemu mbili katika mahojiano yetu hapa.
Hawa ni role model wangu, ni mshauri wangu, pia ni mzazi wangu ambaye amenilea toka nilikuwa mdogo kabisa na mimi.
Kwa ni mama yako.
Ya, ni mamangu.
Mama yako, okay? Na yeye ameplay part gani kuhakikisha wewe unafanikisha hichi ambacho unakifanya?
Kwanza kabisa yeye ameplay part ya kwamba mimi niko vizuri kisaikolojia, nikiwa naenda kufanya mahojiano na mtu niko vizuri kisaikolojia, niko na furaha. Pia ananipa ushauri kwamba usikate tamaa, utaendelea hivyo, utakuwa hivyo hivyo, utakuwa hivyo.
Naam, umesema unasoma na uko form 1 sasa. Unawezaje kubalance masomo yako darasani kuja kufanya kazi ya kuripoti?
Siku za kawaida yaani Jumatatu mpaka Ijumaa naenda shule kama kawaida. Lakini nina masaa mawili ya kufanya mahojiano ambayo ni Jumapili. Jumapili na masaa mawili ya kufanya mahojiano na mtu natokana na appointment nafanya. Lakini masaa mengine nafanya vitu vyangu vilivyobakia. Na Jumamosi waga nafanya vitu vyangu mwenyewe kama ni kufanya homework, kumsaidia mdogo wangu homework na pia vitu vyangu mwenyewe personal.
Kwa hiyo ni siku ya Jumapili tu unafanyaga hivyo.
Yeah.
Na inakuwaje utaratibu? Nani anakuandalia maswali? Nani anakuandalia masosi?
Mimi waga namueleza producer ambao anamueleza producer kwamba nataka kufanya na mtu aina hii na hii na hii. Yeye ananitafutia. Na kuhusu maswali mimi naandaa. Nikishamaliza kuandaa nampa producer anayapitia. Hivyo.
Wafanyakazi wenzio au ambao wanakusaidia kukuza talanta yako DW, huwa wanasemaje wanapokuona au wakiona kazi zako kwenye comments?
Kwa kweli mimi ni mdogo sana pale. Ni mdogo sana. Kwa hiyo wengi wao ni wazazi wangu, wengi wao ni mabibi zangu, wengi wao ni mababu zangu, na niko katika bahari ya malezi. Pia watu wengi wananishauri kwa namna yao na ninafurahia kupokea mawazo yao. Nafurahia sana kupokea mawazo yao. Hivyo tu.
Na labda tunaona sasa huko form 1, tunajua una safari ndefu ya masomo hapo, umalize O level, uende advance, Mungu akijalia chuo. Tutegemee kumuona Khadija wapi baada ya miaka 10, 15 baadaye?
Tegemeni chochote kwa sababu maisha ni dakika 90 kama vile soka ni dakika 90. Mimi ni kijana, huenda kitu mbele kikanivutia, nikapenda, lakini hainizuii mimi kwenda kwenye kada nyingine. Lakini nimeshapata msingi wangu ambao nataka kuwa mwandishi wa habari.
Naam. Kwa hiyo inaweza ikatokea baadaye ukabadilisha tasnia.
Yeah, hainizuii.
Vitu gani vinaweza kukufanya ukabadilisha tasnia ya uandishi wa habari na ukahamia kwenye tasnia nyingine?
Ni kusema tu kwamba ni kama kupenda, mtu kupenda. Mfano, mimi leo ni mwandishi wa habari, mnaniona hivi mwandishi wa habari, huenda baadaye nikawa mwimba muziki, huenda baadaye nikawa mwanasayansi, huenda baadaye nikawa mwanasaikolojia, hivyo.
Naam. Katika kazi ya uandishi wa habari kuna changamoto nyingi ambazo watu wanakutana nazo. Wewe ni changamoto zipi ambazo umekutana nazo ukiwa hasa kwa umri wako?
Changamoto nyingi zipo positive, ziko positive kwangu. Na kusema katika umri wangu huu nipate changamoto ambazo zile hadi zinachanganya akili, siwezi, sina kabisa. Changamoto kubwa ambayo nakutana nayo ni wakati na rekodi kufungulia kipindi, yani intro.
Maana unaweza kuwa unarekodi watu wanakuja kwamba oh, anataka kupiga picha na anataka kupiga picha na. Kwa hiyo inabidi producer asimame aache kwanza kurekodi, mimi nianze kupiga picha na kipindi ambacho kimechukua muda mrefu sana. Kilikuwa ni sekunde chache lakini kimechukua takriban masaa mawili.
Mimi ni Khadija Khalifa, karibu.
Kwa sababu watu tumerekodia pale Magomeni, kile kipindi cha Maizumo pale babani. Watu wanakuja, haya hadi nataka kupiga picha na wewe, nataka kupiga picha na wewe. Sasa kuna wakati hadi producer anakasirika na mimi pia nakasirika. Kwa hiyo inabidi tukae aanze sasa kuitafuta mood yangu nini nini nini, ani cancel nini hivyo.
Ili mambo yaweze kwenda.
Yeah.
Waga unafanya nini kujimotivate?
Waga naomba ushauri kwa watu na naomba ushauri kwa watu. Napenda watu wanavyonishauri, napokea mawazo yao. Pia naangalia vile vitu ambavyo mimi navipenda, watu ambao nawapenda, hivyo tu.
Tangia uanze kutangaza na DW, uanze kuonekana kwenye mitandao mbalimbali na kile ni chombo cha kimataifa, unahisi kwa muda huu tasnia hii imekufanyia nini katika maisha yako, labda na familia yako na wazazi?
Kwa kweli hii tasnia imenijengea mimi kuwa na heshima. Nimepata heshima. Nina self respect. Kwamba mtu hawezi tu akaja akanifanyia kitu fulani, kwamba kitu kibaya mimi sikipendi nikashindwa kumwambia. Imenipa heshima katika jamii yangu.
Khadija, labda unaweza kutuambia maisha yako ya shuleni yakoje unapofika shuleni?
Maisha yangu ya shuleni yako kawaida kwa sababu watu wote wananichukulia mimi kawaida, kwa sababu hata mwalimu wetu mkuu anasema kwamba tukiwa katika shule yake kila mwanafunzi yuko sawa. Hakuwa haijalishi kwamba huyu ni maskini, haijalishi kwamba huyu anaumwa ugonjwa gani, haijalishi kwamba yuko katika tabaka la utajiri, haijalishi kwamba huyu yuko aje. Kila mwanafunzi tupo sawa. Kwa hiyo eti kwamba mimi ni mwandishi wa habari ndo kila ninachotaka, hata walimu kila ninachotaka nipate. Hapana, napata pasi kwa pasi pamoja na wanafunzi wenzangu.
Kitu gani ambacho ushakutana nacho kwenye kazi zako za uandishi wa habari ambazo ulikuwa unazifanya kikakukatisha tamaa ukajifikiria mpaka okay, kwa nini siache hichi, kwa nini nafanya?
Bado mapema sana kukata tamaa kwangu, bado mapema sana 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 sana. Mimi hivyo tu. Sina kitu ambacho kitanikatisha mimi tamaa. Yaani niseme kwamba kwa sababu kitu ambacho unakipenda kukifanya hauwezi kuona kwamba ni changamoto mpaka ikakukatishe tamaa. Hauwezi hata kidogo. Na mfano, bibi yangu aliwahi kunihadithia kitu kwamba zamani kulikuwa kuna msichana ambaye alienda juu mlimani, ni mrembo sana, alienda juu mlimani na kuna alienda juu mlimani akaganda akawa jiwe. Na jinsi ya kumtoa yule msichana inabidi uende kwa bibi kizee upate maji ndio uende kule mlimani, lakini hapo katikati utakutana na changamoto. Changamoto zenyewe ni kelele. Sasa kulikuwa kuna kijana pale kijijini alifanya hivyo, lakini zile kelele hazikumzuia yeye kufika malengo, kwa sababu alifocus na kitu ambacho anakitaka kule mlimani, na kwa kweli alifika salama, akarudi salama na ule msichana.
No.
So mimi sioni kitu ambacho kitanizuia mimi kufikisha malengo yangu, ambacho ni kitu ambacho mimi nakipenda na sitaona changamoto. Na changamoto inapokuja lazima nipambane nayo.
No. Na ushawahi kukutana na viongozi wa DW, namaanisha makao makuu,
Yeah.
walikwambiaje au maongezi yenu yalikuwaje?
Nishakutana naye mara nyingi, ambaye ni bibi yangu, rafiki yangu, mshauri wangu, ni kila kitu kwangu, ambaye ni Bibi Andrea Schmidt. Nampenda sana sana sana. Yeye nikiwa na shida yoyote lazima nimpigie simu. Oh, bibi nina shida hiki na hiki na hiki na hiki, atatuma. Nina shida hiki na hiki na hiki na hiki, atatuma. Nikiwa labda nina changamoto kwenye kazi nitampigia, na yeye anaangalia kama nina leo, kama nina muda kufanya kazi, kama sina nisifanye, kama na hiki nisifanye, kama naumwa nisifanye. Lakini saa nyingine anamwambia bibi, hapana, mimi nataka fans zangu waangalie ninachokitaka, nataka fans zangu wapate wanachokitaka.
Hivyo tu. Na ikitokea sasa wakasema basi hebu usiendelee kusoma huku, njoo usome huku ili uendelee upate experience zaidi.
Kwa Kaka sijui. Sijui nitareact, sijui.
Lakini utakubali utakataa? Tukiachia maamuzi ya kutoka kwa wazazi, kwako wewe binafsi, kabla wazazi hawajaamua, wewe utakubali utakataa?
Kwangu mimi nitakubali.
Utakubali. Na tumeona siku hizi mtu akiwa anakuwa kuwa kidogo anafungua ka page kake cha Instagram, Twitter, wapi. Wewe una page za mitandao ya kijamii?
Ya, ninazo lakini siziendeshi mimi kwa sababu nasoma.
Okay.
Nataka kusoma. Sitaki mambo ya mitandao yaniumize kichwa.
Okay. Kwa nini unasema yaumize kichwa? Yanaumizaje kichwa?
Kwa sababu unaweza ukawa una page yako ya mitandao umeposti kitu fulani, mtu anakuja, oh, umeposti kitu kibaya nini nini nini, anaanza kukusema ya anasema ile inakufanya wewe, kwa nini mimi naposti hiki, mtu akipendi nini? Inakupelekea wewe kupata mawazo na usifocus kwenye masomo na kitu chako unachokifanya.
Hivi tukiangaliaga kwenye ukiwa tukiposti kitu kwenye page yetu kuhusiana na habari zako, ripoti zako unazofanya, wewe unajaribu kupitiaga comment kuangalia watu wanapokeaje kazi yako?
Na mara chache sana.
Mara chache. Kuna comments zilikuwa nasemaga wewe ni mtu wa Mombasa. Ushaionaga hiyo comment?
Ndiyo comment nishaiona.
Au mama alishakuhadisiaga kuhusiana na hiyo comment?
Nishaiona na akanihadisia, kabla sijaiona alinihadisia.
Na wewe ulichukuliaje? Au ulionaje?
Mimi kwa kweli nilichukulia kawaida kwa sababu ni maneno tu, hata anatunga story kwamba anataka kujiona kwamba yeye anajua.
Na kwamba mwingine anasema anakuonaga airport unakuja, kwa hiyo unakuja airport unaondoka, unakuja airport unaondoka.
Yeah.
Kitu ambacho si
Na kwa kweli haikuniumiza kichwa.
haikuumiza kichwa. Kuna comment ushakutana nayo ikakuumiza kichwa, ikakuondoa kwenye mood?
Mama hapana.
Haijawahi.
Hapana, kwa sababu mimi kila kitu nachukulia ni sawa. By the way, ni comment ya mtu anavyoona.
Vipi support ya wazazi wako wote wawili kwako wewe kwa jambo lako unalofanya?
Niseme kwamba ni kubwa sana, ni kubwa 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 sana. Kwa sababu wao kabla sijaenda kufanya mahojiano na mtu, wataangalia kwamba leo mtoto wetu ana mudi kweli ya kufanya kazi. Ni kama tu bibi yangu anavyofanya, ana mudi kweli ya kufanya kazi. Ana hiki na hiki anachokitaji, ana hiki na hiki anachokitaji. Leo napenda kufanya nini? Lazima nitengeneze kwanza, lazima nitengeneze. Baada ya kunitengeneza akiona kwamba niko sawa, basi nenda.
Basi unaenda. Una nini cha kuambia watoto wenzio ambao wana talanta, wana vipaji na wengine hawajaamua kuvifanyia kazi? Mwingine anajua anasema anasubiria mpaka nimalize kusoma ndo nitafanya hichi ambacho nakifanya, lakini wewe umeamua kuanza mapema.
Nachopenda kuambia watoto wenzangu kwamba wasikate tamaa. Hajalishi ni kizuizi gani kinakuja mbele yao, lakini kwamba kile kitu unachokipenda utakifanya by any means utakifanya. Na kwa wale watoto ambao wana vipaji lakini wanasubiri, wasisubiri, kwa sababu atasubiri ile nafasi ambayo anaisubiri itaenda itachukuliwa na mtu mwingine, alafu utafanya nini? Utakaa tu tena unasubiri nafasi nyingine? Hauwezi. Utaendelea, yani ujisukume kwamba mimi nataka kufanya kitu fulani, kitu fulani na fulani na fulani.
Mambo yataenda.
Na wajitambue pia.
Nimemwona mdogo wako Andrew, waga kusumbuagi sumbuagi ukiwa unafanya kazi.
Mara nyingi wakati nafanya kazi yeye kwa hayupo, anaenda shule.
Ayo. Okay. Na akiona video waga anasemaje?
Anasema, oh, dada yangu huyo, dada yangu yuko DW. Hey, mama ona, mama ona.
Unamwambia nini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia sasa kuhusiana na tasnia ya uandishi wa habari?
Bibi Samia namwambia kwamba waandishi wa habari ni kiungo muhimu katika nchi yetu kwa sababu wanasambaza habari kwa wananchi.
Bibi.
Pia hatuangalie events zozote zile, lazima waandishi wa habari tuwepo. Na pia tusitengwe kwamba nyinyi ni waandishi wa habari, kwamba hii event hamtaki kuwepo, tuwepo. Na pia angalie katika swala la wasichana. Swala la wasichana, kuna wasichana wengine kule bado kuna hizi jamii zina ukeketaji. Aangalie zile jamii. Kuna wale wasichana ambao wana vipaji, angalie vile vipaji. Kuna wasichana ambao wanapitia changamoto lakini hawajui wanapeleka wapi zile changamoto. Kwa wasichana wapate elimu kwamba ukipata changamoto naenda wapi elimu darasani nini. Na kuna sehemu ambazo zina changamoto za elimu, waende wakapeleke elimu, sisubiri.
Tusisubiri.
Subiri kuambiwa kwamba kuna hiki nendeni, kuna hiki nendeni. Sisi wenyewe tujitume.
Pia serikali inapotelekeza majukumu yetu, majukumu yao, sisi wenyewe wananchi inabidi tutelekeze majukumu yetu.
Khadija, kuna mtu yoyote aishaikupa kitu kwa ajili ya kukutunuku, kuonesha kwamba kweli unafanya, kukumotivate?
Yeah, ni tuzo ambayo nilipata mara ya kwanza kabisa ya mwanamke na uongozi.
Na labda ikitokea Khadija, tunajua uko DW sasa hivi, mtu akaja kusema bana, sisi tunampenda Khadija, wakaja wakaongea na wazazi, wakakubaliana makubaliano, uko tayari kukimbia DW kwenda sehemu nyingine? Kwa hiyo hata mtu aje na nini, bado still unampenda bibi yako.
Yeah, nampenda bibi yangu.
Kitu gani ambacho kwa mtu mwingine au mimi nakiona sikijui kuhusiana na Khadija? Khadija ni mtu wa namna gani?
Mimi ni mtu mcheshi sana. Ni mcheshi. Pia sipendi ukorofi. Lakini mimi mwenyewe mimi muda mwingine napenda sana ukorofi, kumchokoza mdogo wangu. Napenda sana. Kunikuta mwenyewe have free time namchokoza. Analia, nenda kusema namchokoza. Hivyo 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 namchokoza, lakini mwenyewe ni mcheshi sana. Sipendi ukorofi, lakini mimi mwenyewe ni mkorofi. Lakini sipendi ukorofi watu wengine wanichokoze mimi. Sipendi. Napenda kucheza, napenda kuimba.
Hem tuimbie. Hem tuimbie. Hem tuimbie kidogo.
Nikuimba wimbo gani sasa?
Wote ambao unaupenda, ambao unajua ukiimba huo watu wanaweza wakavutiwa.
Oh, hush, my dear, it's been a difficult years, and terrorists don't play on innocent victims. Trust me, darling, trust me, darling.
Hiyo nyimbo ina maana gani?
Hii nyimbo ina yani mtu ambaye ni muongo lakini yeye anamdanganyaga mwenzie kwamba mimi sio muongo nini nini, alafu ndo leo kaja kugundua kwamba mwenzie kaja kugundua, lakini anaanza kugombana nini nini nini, anaanza kuambia kwa sababu gani mko muongo nini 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 na nini.
Kwa hiyo wewe una vipaji viwili, cha kuimba, cha kutangaza na kingine na kingine. Kipaji gani kingine unacho? Haya, hawa tunaomba tufungie kipindi basi leo.
Na huyu ni Khadija Khalifa wa Msichana Jasiri DW, na hii ni Millard Ayo. Usisahau kusubscribe katika mitandao yote ya kijamii. Kwa heri!